Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika ziara yake jijini Mwanza ametembelea miradi mitatu. Kwanza, mradi wa daraja la JP Magufuli Kigongo Busisi; pili, mradi wa meli kubwa ya kisasa MV Mwanza hapa kazi tu, na jengo la hoteli ya NSSF ambayo utekelezaji wake 100% serikali inahusika. Akiwa katika mradi wa daraja la JP Magufuli Kigongo Busisi, Rais Samia ametoa rai kwa wafanyakazi wenye tabia ya kuchukua vifaa vya ujenzi kinyume na taratibu waache mara moja, kwani mradi huo ukikamilika utakuwa chachu kubwa ya ongezeko la uchumi kwa taifa na litamsaidia kila Mtanzania na watu wa nchi jirani.
La pili ni washukuru kwa ushirikiano mkubwa mnaotoa katika ujenzi wa daraja hili. Daraja hili litakapokamilika ni faida kwa Watanzania wote. Faida kubwa zaidi kwenu ambao mko jirani na daraja hili. Daraja hili limeanza kutoa ajira kwenu na litaendelea kutoa ajira maisha yake, kwa sababu hapa sasa ni kituo kikubwa cha magari yanayopita kwenda nje, lakini hata yanayokwenda pande mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana mtoe ushirikiano. Wale wenye mikono mdogo mdogo, hasa wafanyakazi, mara mfuko wa saruji, mara kipande cha nondo, mara nini, hili daraja ni kwa ajili yetu, tusiharibu daraja letu. Kwa hiyo niwaombe sana ushirikiano, lakini niwapongeze kwamba mmetoa ushirikiano mpaka sasa hivi daraja liko zaidi ya 70% na ni matumaini yetu halina muda mkubwa litakamilika. Tuwaache makandarasi, mafundi wafanye kazi yao kwa vizuri ili tukabidhiwe daraja madhubuti.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Misungwi ndugu Michael Lusinge katika ukaguzi wa mradi huo amesema ana imani kubwa na serikali ya awamu ya sita na mradi utakamilika kwa wakati na utakuwa bora kwa 100%.
Sisi kwanza matarajio yetu, kwanza hatuna mashaka kwamba mradi kukamilika. Tuna 100% kwamba mradi utakamilika na kwa wakati, kwa sababu ukiangalia serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilipoingia madarakani serikali ya awamu ya sita, mradi ulikuwa kwenye 28%. Ukiangalia katika hiki kipindi mradi sasa hivi uko kwenye 75%. Kwa hiyo sisi kwanza hilo hatuna mashaka, tunajua mradi utakamilika kwa wakati, lakini pia tunajua mradi utakapokamilika utakuwa na manufaa makubwa sana kwa eneo hili, kwa wana Misungwi, kwa sababu daraja hili litakapokamilika litabadilisha sana muonekano wa maeneo haya kutoka ng'ambo ya pili kwenda Usagara. Kwa hiyo ni maeneo ambayo baada ya huu mradi kukamilika ni maeneo ambayo yatakuwa kwenye kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tuna imani kabisa, sisi tunamwombea rais wetu ili aongeze nguvu ya kuleta fedha hapa ili mradi ukamilike kwa wakati, kwa sababu mradi huu utakapokamilika pia utakuwa ni mradi ambao litakapokamilika daraja hili litakuwa ni kivutio cha utalii. Kwa hiyo Tanzania pamoja na vivutio vingine tulivyo navyo, lakini sasa hivi pia tutakuja kupata kivutio kingine cha utalii, kwa sababu lazima kuna watu watakuja hapa kutalii kwenye hili daraja. Kwa maana hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyoendelea kuleta fedha kwa kukamilisha huu mradi.
Sambamba na hilo, Rais Samia ametembelea mradi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu na kutumia fursa hiyo kuwaeleza Watanzania kuwa serikali inajenga meli, inajenga bandari, reli na barabara, ikiwa ina maana ya kubwa ya kuwepo kwa miundombinu kutasaidia taifa na Watanzania kwa ujumla katika shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Nataka niseme kwamba meli hii pembeni yake kuna meli nyingine ambayo itakuwa inabeba mabehewa. Treni itafika hapo, itashusha mabehewa, na mabehewa kama yalivyo yatabebwa na meli ile ambayo nayo tumeikarabati kwa mabilioni kadhaa, itabeba kupeleka bandari nyingine na zaidi bandari za nje ya nchi yetu. Kwa hiyo itakuza nini? Itakuza biashara. Lakini meli hii ambayo nayo nimetoka kuiangalia ndani inamalizwa, tumeijenga kwa mabilioni 100, na tuwashukuru sana mainjinia walioko hapa, wafanyakazi walioko hapa, wakandarasi waliopo, tunawashukuru sana. Kazi ndani ya meli zinakwenda vizuri.
Meli hii inakwenda kubeba abiria wengi 1000 na tani 400 za mizigo. Na hii ndiyo maana tuliyosema tunakwenda kuifungua Tanzania kiuchumi. Sasa tunajenga mameli, tunajenga bandari, tunajenga reli, tunajenga mabarabara. Haya yote siyo mapambo. Haya yote yatumike tufungue uchumi wetu Tanzania. Hii ina maana kwamba kuwepo kwa miundombinu ni jambo moja, lakini kwa sisi wa Tanzania kufanya kazi kwa bidii, tukazalisha mashambani na viwandani ili bidhaa zetu zile zisafirishwe tuuze kwa nchi jirani, ndiyo jambo la pili na ndiyo jambo kubwa. Kwa sababu ningesimama tu niwaambie zalisheni, mngeniambia tunauza wapi? Lakini nataka niwahakikishie miundombinu hii sasa inakwenda kupeleka sokoni kila kitakachozalishwa Tanzania. Na kazi hii haijafanywa kwa Mwanza peke yake. Kazi hii inafanyika Kigoma ili twende kwenye soko la DRC pale Kongo. Kazi hii inafanyika Mwanza. Kazi hii inafanyika Tanga, kwenye bandari ya Tanga pia, ili nayo ituvushe kwenda nchi jirani. Kazi hii inafanyika Dar es Salaam kwa nguvu kubwa, lakini kazi hii inafanyika kule Zanzibar, ili nchi yote ya Tanzania ifunguke, tuzalishe, tuuze, tusafirishe, wa nje waje ndani, wa ndani waende nje, ili uchumi wetu ufunguke.
Aidha, Dr. Samia ametembelea mradi wa jengo la hoteli la NSSF ambapo mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF Masha Nshomba akiongea na vyombo vya habari kwenye mradi huo amesema wamefanya uchunguzi, endapo mradi huo utakamilika kwa Mwanza utalipa, kwani Mwanza ni kitovu cha utalii.
Na juhudi za kumpata yule kama nilivyoeleza wakati Mheshimiwa Rais akiwa hapa ni zilifanyika mwaka 2017 na 18, lakini na yenyewe hazikuzaa matunda. Msimamo wakati ule hasa kwa wawekezaji walikuwa wanaona bado pengine Mwanza haitalipa. Japo sisi kama nilivyosema tulishafanya uchambuzi na tukajiridhisha kwa maana ya tathmini ya kiwekezaji. Na ukiacha tu tathmini za uwekezaji, lakini Mwanza ni kitovu cha shughuli za madini, shughuli za uvuvi katika kanda hii ya ziwa. Lakini Mwanza pia ni kitovu cha shughuli za utalii kwa sababu tofauti na watu wengi ambao wanaweza kuwa wanadhani, ukitoka Mwanza kwenda Serengeti kwa mfano, ile lango la Ndabaka ni kilomita 140 tu, wakati kwa mfano ukitoka sehemu nyingine kaskazini huko Arusha kwenda kwa mfano Serengeti ni takriban kilomita 350. Unaona tofauti ya umbali, na tofauti hizo zinamaanisha vile vile gharama kwa watalii. Sasa tukiweza kuwa na makazi mazuri hapo kwa watalii, maana ni kwamba wata prefer hata kuja huku kuliko kupitia kwingine, na hilo litakuwa ni jambo zuri kwa mji wa Mwanza, jambo zuri kwa taifa letu, kwa sababu tutapata hela nyingi kupitia wawekezaji ambao watafikia katika hoteli hii. Ndio maana tulimemuomba pia Mheshimiwa Rais atusaidie katika kuinua uwanja wa ndege wa Mwanza uwe na hadhi ya kimataifa, ili basi ndege nyingi ziweze kufika hapa moja kwa moja kutoka huko nje nchi mbalimbali ambazo watalii watakuwa wanakuja. Mheshimiwa Rais amefanya juhudi kubwa mno za kuvutia wawekezaji. Wote ni mashuhuda hapa wa jinsi ambavyo watalii wameongezeka mno. Sasa hivi tunazungumzia juu watalii zaidi ya milioni 3 na laki tatu kwa mwaka, wakati mwaka mmoja miwili kabla ilikuwa ni watalii milioni 1 tu. Kazi kubwa hiyo amefanya Mheshimiwa Rais na lazima tumpongeze kwa hilo. Sasa tumuunge mkono basi kwa kuweka hoteli, lakini pia kiwanja chetu cha ndege cha Mwanza kiwe na hadhi ya kimataifa, ili wawekezaji watalii hawa ambao nasema pengine wanatumia viwanja vingine zaidi ya Mwanza waweze kutua hapa na hoteli wataikuta hapa. Kwa hiyo
Baada ya kumalizika kukagua mradi wa jengo la hoteli la NSSF, Dr. Samia ametoa ushauri kuwa uwekezaji huo uendelee kwa maeneo mengine nchini.
Bila shaka wataalamu mlishapiga mahesabu, kwa hongereni, lakini kama nilivyosema msiishie Mwanza. Zikiingia vizuri basi angalieni Dodoma, lakini hiki kitu mngekiteremsha Dar es Salaam. Oh.
na Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais, tuna investment nyingine kama hii tunaimalizia.
Sawa sawa. Basi hongereni sana. Asante sana, hongereni sana.
Mnamo tarehe 12 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, jiji la Mwanza limeandika historia ya kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo Tanzania nzima iligeukia jiji la Mwanza, kwani rais wa taifa hili Amefanya ziara ya siku 3 ikiwa ni furaha kubwa baada ya kuwa mgeni rasmi katika tamasha la utamaduni Bulabo, akiwa kama mkuu wa machifu wote Tanzania ambaye alisimikwa uchifu huo na kupewa jina la Chifu Hangaya, kisha kumaliza ziara yake kwa kutembelea miradi ya kimkakati kama mradi wa daraja refu Afrika Mashariki na Kati, ujenzi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu, meli kubwa katika ukanda wa maziwa makuu, bila kusahau mradi wa jengo la hoteli la NSSF ambayo ni hoteli ya kimataifa na yenye hadhi katika sekta ya utalii na taifa kwa ujumla. Asante kwa kufuatilia taarifa hii. Hii ni News Update Media na mimi ni Asha Mhina.